Mpenzi mtazamaji, kwa kumalizia kipindi chetu cha Sakata TV, ni yule tulikuwa tukimsubiri kwa hamu kubwa, akiwa ni manager nitaita wa chumba cha biashara na uwekezaji Tanzania. Na tulizungumza na mawaziri mbalimbali, lakini yeye hususani ndio ameleta viungo hasa vya kuwavutia wawekezaji wa Tanzania. Mheshimiwa, ningependa kuuliza mkutano wako huyu na kuambatana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kipo Tanzania hivi sasa wanasubiri kwa mkutano huyu wa nchi za Ulaya na nchi za Afrika, na hususan na siku ya leo asubuhi kuonana na wawekezaji?
Mimi cha kwanza ni shukuru kwa niaba yangu mwenyewe, lakini kwa niaba ya TCCIA nimshukuru sana au nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya sita, kwa kuona umuhimu wa kufuatana na private sector na akaikaribisha TCCIA kufuatana naye katika safari hii. Ninachoweza kusema Watanzania wategemee ni kwamba tumekuja huku kutafuta namna ambavyo tunaweza kushirikiana na wenzetu ili tuweze kufanya kazi pamoja, kwa maana ya biashara, iwe kwenye uwekezaji, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye kilimo, kama jinsi ambavyo sisi maudhui yetu ya TCCIA. Kwa hiyo wategemee mema. Tumefanya kazi kubwa sana na tunategemea wawekezaji tutawapata na tutakuja nao.
Samia Suluhu inaonekana kuna mikataba fulani amesaini Ufaransa na bara la Ulaya. Nyinyi mnaona matunda gani hasa yatabadili uchumi wa Tanzania?
Mojawapo sisi kama TCCIA hapa, kama ulivyoona ndugu mwandishi, tumesaini mkataba na Chamber Belgium, ambayo sio tu Belgium lakini ni Chamber ya Luxembourg, Chamber ya African, Caribbean and Pacific, na tumezungumza nao baadhi ya miradi mingi ambayo tunaweza kushirikiana. Na kama ulivyosikia pale wakati nilipokuwa nikitoa hotuba yangu, tulieleza kwamba hii inafungua milango ya ushirikiano. Tunajenga daraja sasa la ushirikiano kati ya wafanyabiashara katika eneo hili na wafanyabiashara nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo that being the case, tunachotegemea kikubwa sana ni kuhakikisha kwamba huu ushirikiano uweze kushamiri katika hali ambayo tunasema ya win-win, wao wapate na sisi tupate. Na mimi ninaamini kwamba Mheshimiwa Rais yuko committed, Mheshimiwa Rais yuko ameliona hili vizuri, lakini na sisi wasaidizi wake tuweze kulivalia njuga, na tumezungumza vizuri nao. Ninaamini matokeo chanya yatatokea.
Swala linataka kuuliza ni swala limegubikwa hususan na baadhi ya waandishi wa habari tukiwatafuta wa Tanzania, pia na bara la Afrika. Bara la Afrika linajielekeza hivi sasa China na kimikopo ya kimaendeleo. Je, Ulaya wamepitwa na wakati au kwa maana nyinyi hili swala linawahusu?
Tunavyojua swala la kukopa ni swala la kwenda kwa rafiki yako au kwa jirani, mkazungumza, mkakubaliana.
Ndio.
Hakuna nchi duniani ambayo imeendelea bila kukopa, ila unapokopa lazima ujue utalipa namna gani. Tusingependa tuwaachie vizazi vyetu mzigo, lakini pia hatuwezi kuacha kukopa kama pale ambapo kule kukopa kunatusaidia kufanya maendeleo ya watu wetu, kwa sababu tunahitaji maendeleo ya watu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni masuala ambayo katika biashara mimi sijawahi kumuona mfanyabiashara ambaye anafanya biashara kwa pesa zake bila kukopa.
Aha.
Hata hapa wengi tulipokuwa tunaongea, lakini mwisho tunaishia kurudi European Investment Bank. Wanasema mimi naweza kupata pesa kule, mimi naweza kupata pesa kutoka Uingereza, naweza kupata pesa kule, ambayo ni za mkopo. Kwa hiyo kukopa ni sehemu ya biashara, lakini sasa iweze kutumika vizuri ili iweze kulipa.
Lakini Afrika inaonekana mnaelekea China ndio kumekuwa kwenye chata, nitazungumza Kiswahili cha mjini. Sasa nauliza, je, Ulaya wamepitwa na wakati?
Sakata TV, hilo sio swali langu.
Aha, na nimemuuliza waziri wa viwanda, wa fedha na kadhalika. Basi wacha turudie kwenye majukumu yako. Nitasema kwamba wa raia wa Afrika na Tanzania hususani hivi sasa wawekezaji wadogo wengi wanalalamika, wengine wanasema mambo mazuri. Mtabadilisha nini baada ya kufungua mlango kimataifa?
Kufungua mlango wa kimataifa ni kupanua wigo wa kushirikiana. Na kama ni kupanua wigo wa kushirikiana, maana yake ni kwamba ulicho nacho mwenzio hana, na alicho nacho yeye wewe huna. Mnapokuwa mmeshirikiana, Basi mnaleta zile nguvu zenu pamoja. Sasa hiki ndio kitu ambacho tunaweza tukakirudisha nyumbani, kwa maana ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo bado inaendelea, lakini hata hao wenzetu ambao wameendelea, kwa maana ya Europe unavyosema, bado nao wana vitu ambavyo bila ushirikiano huo na sisi nchi ambazo tunaendelea hawatakwenda mbele.
Wanahitaji, ndio. Naam.
Kwa hiyo kupanua wigo ni kushirikiana, na kushirikiana ni jambo zuri katika nyanja zote, zile za maendeleo, zile za kirafiki, ziwe family to family. Mimi sioni ubaya wake.
Mheshimiwa Koni akiwa ni chairman wa Bwana Koyi akiwa ni chairman wa chumba cha uwekezaji, yani sisi hapo Kifaransa tunasema Chambre de Commerce.
Koi, koi.
Tukutakia kila la heri na tukisema kwamba mafanikio mema na hususan kwa kibarua kikubwa mlichokuwa nacho. Usisahau kusubscribe kwenye Sakata TV na tukiwa hususan katika maendeleo ya bara la Afrika. Asante.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji, tuko pamoja, tunawatumikia wananchi wetu.
Asante sana. Na kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Aya.